Habari za jioni. Naitwa Leonardo na mimi asili yangu, mimi ni Mjita. Wajita asili yao kabisa ni Mara. Kwa wazungu wanasema east or west, home is best. Kwa nimerudi nyumbani sasa kwenye asili kabisa. Na kwanza niwapongeze waandaji wa Musoma Comedy Festival kwa sababu walichofanya ni kama kina Sheikh Mansur wale. Timu moja wanatia watu wote, Ronaldo, Messi, nani wote, Ndaro, Leonardo, TX, yani ni mambo ya pesa pesa tu. Kwa hiyo mzungu anaita pesa, niite pesa tu, mambo hayo hayo. Kwa hiyo niwapongeze sana, na cha msingi hasa ni waahidi kwamba maandalizi yapo mazuri sana, makubwa, kwa sababu wame include watu ambao kila mtu ana brand yake kubwa, na brand zina tabia ya kuwa competitive, zinashindana, ama atakayekubali kufeli pale kwenye stage Musoma pale. Kwa hiyo kila mtu anajiandaa vizuri sana, mjiandae kwa show kali sana. Wazungu wanasema brace yourselves. Kwa hiyo yeah, hayo machache tu, asante sana.
Habari za jioni waandishi wa habari. Kwanza kabisa nimshukuru mama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuitunza amani mpaka leo tunafanya show Musoma. Bila amani tusingefanya haya. Makofi kwa mama. Cha pili, unajua hii ndio show pekee ambayo lazima utengeneze ukaribu wa wewe na wenyeji wa Musoma. Mimi nimezaliwa Mwanza na Musoma pale ni karibu, kwa hiyo pia mimi ni mtoto wa nyumbani. Kwa hiyo wasichukulie kama mgeni, mimi ni mtoto wa kanda ya Ziwa, pale ni nyumbani. Kwa hiyo niwahakikishie tu watu wa Mwanza tarehe 22 tutakuwepo kwenye show ya Musoma Comedy Festival, na sio tu kuwepo, tuahidi tutachekesha kweli kweli, kwa sababu ni ngumu sana kumwambia mkuli eti hela yako imeishia hapa. Tuahidi tutachekesha kweli kweli. Yaani kaambia waandaaji wenzako, sisi wenyewe watakaposema inatosha ndio tutaondoka. Kwa hiyo kwanza niwapongeze kwa kuweza kutukusanya wachekeshaji wote kama tulivyo, kimuongeza na Eliudi kwenye jukwaa moja siku ya tarehe 22, na sio tu show ya kawaida. Tumesha perform show nyingi, ila hii ni show ya tofauti, show ambayo imekuwa na uwekezaji mkubwa. Unaweza ukaangalia, nyinyi mtakuwa mashahidi wa akaunti zenu, miamala ilisoma kama ilivyo, miamala ilisoma kutoka Musoma.
Hapo wanasema hii ni show ya kukata na shoka.
Hii ndio show ya kukata na shoka. Watu wakandaziwa wanaelewa.
Ukuliani.
Kule shoka ipo kweli. Kwa hiyo tutaikata vizuri, na mimi niahidi tu nitachekesha kwa kiwango husika sambamba na ile ambayo nimepokea. Napongeze ndugu zangu waandishi wa habari kwa kufika hapa, lakini pia tutafurahi mkimaliza mazungumzo na Koi Mzungu. Ni mtu ambaye show itakuwa kali, ila akiwepo Koi Mzungu na imani sasa, kwa kuwa na yeye ni mtoto wa Musoma, atakuwa anaongea na wale wenye mapanga sasa kutu defense sisi. Kwa hiyo Eliudi atakuwa anadili na maombi, Koi atakuwa anaongea na watu wake wa nyumbani.
Eliudi akiwa na watu.
Mimi niwashukuru sana, lakini pia niwaambie watu wa Musoma, hakikisha na tiketi yako mapema. Viingilio vyote ni affordable, 15,000, 30,000 na shilingi 50,000 kwa watu wa VVIP, lakini special seat kama tulivyosikia ni shilingi milioni 1. Tunajua Musoma imejaa matajiri, hivyo ni viingilio ambavyo haviwashindi. Ni swafokee. Najua hivyo viingilio ni affordable ambavyo wenyewe mtaangalia kama mnaviweza au la. Yaani nisiwapangie ndugu zangu wa Musoma, lakini na imani mtajaa, na hata msipojaa, yani siweke kigezo tu kuchekesha mpaka mjae. As long as tumekula hela ya watu, kama alivyosema yeye ni mpenzi wetu. Yaani unajua amesema yeye ni mpenzi wetu, na kwa umri wake sio mpenzi tu, ni sponsor kabisa. Kwa hiyo tukuahidi mpenzi wetu tutakuwepo pale. Kwa hiyo ni kuahidi mheshimiwa sponsor tutakuwepo pale. Ni ngumu sana eti umeshakula hela mpenzi wako afu usitokee.
Umekula na nauli.
Yaani ameanza vizuri, amesema yeye ni mpenzi wetu na hela ameshatuma. Sasa usipotokea geto. Geto liko Musoma na sisi tutafika kwa wakati. Asanteni sana ndugu waandishi wa habari.
Sasa ambayo ibaki wote tumeongea. Ndugu waandishi wa habari, tutakuwa na maswali matatu. Sawa.
Tumekuwa tukishuhudia, yani sisi sasa tunaangalia kwenye social media, labda tunasikia tu kuna show sehemu fulani Mwanza, kuna sijui wapi.
Sasa tukasema wai, mbona kama Musoma tumetengwa sana? Ndio maana tukafanya maamuzi haya. Tukasema haiwezekani, na sisi lazima tufanye hiki kitu. Na ndio maana tukasema Musoma Comedy Festival.
Sasa hapo hapo kuna kitu ambacho kinazungumzwa hapa, lakini ni katika way ya utani, ila ni moja ya vitu ambavyo naamini watu wenyewe ambao watahusika kwa maana watu wenyewe watakuja kwenye event inabidi kidogo ile kitu wahakikishie usalama wa watu.
Na yes.
Kuna kwa kusema kwamba bana kuna speaker sina vitu gani mapanga na nini.
Yeah.
Hebu wahakikishie watu kuhusu masuala ya usalama.
Habari ndugu waandishi wa habari, habari ya usalama, nchi yetu ina amani sana sana, na asilimia kubwa kama hujafika Musoma lazima utakuwa na hiyo mentality kwamba Musoma kuna mapanga, kuna nini, lakini Musoma ni amani sana, na hata mtu asikwambie, hata Tarime wanakozungumza penyewe kuna amani sana. Ndio maana saizi ukiangalia kuna watu wanaendelea kuendelea na shughuli zao za mgodini, kuna dhahabu kule watu wana nani, yani ni amani kwa ujumla. Kwa hiyo ni jokes ambazo wametoa rafiki yangu hapa, lakini kule ni amani kabisa, na ndio maana tunawaita wote, tunawakusanisha wote. Kuna watu kutoka Nyamongo mgodini penyewe, kuna watu kutoka Tarime, kuna watu kutoka Shirati, kuna watu kutoka kwa Baba wa Taifa Butiama, kuna watu kutoka Serengeti. Kwa hiyo yani tunakutana wote, na kwenye furaha huwa hakuna hayo mambo. Na niseme tu kwa ujumla, nchi yetu ina amani, hayo mambo hakuna kwa sasa. Naamini tu mtaenjoy na tutakuwa na show ambayo naamini itakuwa ni kubwa sana pale. Yana na wasanii ambao watakuwepo pale kwa ajili ya kutoa hilo burudani. Maana ni burudani ambayo haijawahi tokea kabisa, haijawahi tokea kabisa kwa Musoma. Wale wakazi wote wa Tarime, Rorya mpaka Shirati kule, tutakuwa na wasanii ambao hapa tunao, na kwenye posters kuna wengine ambao hapa tunao wengine, lakini kuna mwingine hayupo. Nianze tu kusema tutakuwa na Jolly Master, tutakuwa na Ndaro, tutakuwa na Said Said, tutakuwa na TX Dula, tuna Dada Neila, lakini pia tuna Eliudi hayupo, lakini pia yupo kwenye show. Hapa hayupo kwenye interview, lakini kwenye show yupo pia. Lakini pia sio hao tu, tuna mazungumzo ambayo yanaendelea. Leonardo rafiki yangu, mwili mdogo sana. Mwili mdogo Leonardo. Na tuna mazungumzo ambayo yanaendelea kwa sababu tunahitaji tukamilishe package ile yenyewe. Kuna mtu mmoja ambaye sisi bado tunazungumza naye, na tukimaliza mazungumzo naye basi ninaamini kabisa mpaka kufikia kwenye show tutakuwa naye Koi Mzungu. Tunataraji pia tutakuwa naye Koi Mzungu. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wana Musoma.